Matokeo kama yamekwenda kinyume na matarajio ya wale wengi.
Yes, naamini kwa kiasi fulani mashabiki ambao walikuja leo wa Tanzania kwa wingi wao kwa nafasi ya Ethiopia kwenye renki za CAF na nafasi ambao tuko sisi kwa mwamko wa kimpira ambao uko hapa Tanzania, naamini wengi waliamini leo tungepata matokeo mazuri. Na kwenye football hakuna kitu kizuri kama kukubali pale ambako unashindwa kuwapa kitu ambacho mashabiki wako wanakitarajia. Leo hatukuwa na mchezo mzuri sana, lakini alhamdulillah tumeondoka na alama moja. Tungeweza hata kupoteza kama tumecheza vibaya, lakini tumecheza kwa nusu, tumepata alama yetu moja. Kikubwa inabakia sasa kwa benchi la ufundi, inabakia kwa wachezaji kwenda kuangalia pale ambako watakwenda kuboresha kwa ajili ya kuja kufanya vizuri kwa mchezo unaofuatia. Kwa hiyo mashabiki hawa ambao wanatoka hapa, expectation zao zilikuwa ni kufanya vizuri mchezo wa kwanza wa nyumbani dhidi ya Ethiopia ambaye hata kwenye renki za CAF yuko chini. Kwa hiyo tunaamini tungeweza kupata matokeo mazuri. Lakini ndio football, na wao wamekuja wamejiandaa vizuri, wameweza kutuzuia. Kwa hiyo tujiandae na mchezo unaofuatia.
Wachezaji wamekosa uchu wa zile milioni 15.
Yes, wamekosa sio uchu tu, hela za Simba, Yanga na Azam wamezishindwa. Si hatuagi hela kirahisi rahisi. Tulitoa leo milioni 15 hapa na Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye akaongeza milioni 5. Kwa hiyo ilikuwa kuna 20 leo kama wangepata goli 3 na kuendelea. Ilikuwa ni sehemu ya hamasa kwa motivate, lakini mwisho wa siku ndio football inakuwa ngumu kama hivyo, wameshindwa kutumia hizo nafasi na kupata hizo hela.
Nafasi yetu sasa ya kwenda mbele unaionaje?
Nafasi bado ipo, si mara ya kwanza sisi kwenda kwenye michuano kama hii ya qualification tukashindwa kupata matokeo mazuri. Kuna maeneo tu ambayo naamini benchi la ufundi wakiyaboresha tutafanya vizuri kwenye mchezo unaofuatia, kwa sababu kuna wakati fulani tulifanya vibaya nyumbani tukaenda kumfunga yule Equatorial Guinea kule kule kwake, goli la Simon Msuva moja. Kwa hiyo inatokea kwenye funzo ukaanza vibaya ukaenda kushinda mchezo wa pili wa ugenini. Ni kiasi cha naendelea kusisitiza kwenye benchi la ufundi na wachezaji. Benchi la ufundi kufanya tathmini yao vizuri mchezo huu wa leo, wapi hapa kwenda sahihi na nini kiongezwe kwa ajili ya mchezo unaofuatia, na wachezaji pia kuangalia wapi wanatakiwa waboreshe kwa ajili ya mchezo unaofuatia. Mimi naamini kabisa hili ni taifa la kimpira na kuna nafasi ya sisi kufanya vizuri. Mimi kama utaniambia kitu cha kushauri, kitu gani naweza nikashauri kama Mtanzania tu, mimi naamini sababu ambazo zilizungumzwa na technical staff, sababu zenye mashiko kabisa, sababu bora, naamini warudi waziangalie vizuri, kama kuna uwezekano wa kuwashawishi zaidi wajaribu kuwashawishi, sababu ambazo tulikuwa tumezipata mwanzoni tuzipate kwenye mchezo unaofuatia. Bila kificho chochote, tunawahitaji sana Mbwana Samatta na Simon Msuva kwenye national team. Sio kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya experience. Sometimes kwenye nyakati kama hizi experience inaweza kusaidia kushinda mechi. Simaanishi kwamba wanachezaga wanashinda mara zote, lakini nasema kuna moment experience inaweza kukusaidia kushinda. Kwa hiyo naamini walikuwa na sababu zenye mashiko wa wachezaji wakashindwa kujumuika na sisi kama taifa kwenye mchezo huu wa leo. Kama iko nafasi ya kwenda kuwashauri, kwenda na wao kuona kuna uhitaji huo, basi wajumuishe, kwa sababu kwenye vita kama hivi hautakiwi kuchagua silaha. Hata kama una silaha yako hiyo unayo, itumie kwa ajili ya kufanya vizuri. Tuna timu nzuri sana ambayo tukiongeza na experience kidogo, kuna hali na mito ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa pili wa marudiano.
Kwenye hali kama hii kuna mtu wa kulaumiwa ama ipo haja ya kulaumiana?
Sidhani kama iko haja ya kulaumiana. Ndio mchezo wa kwanza, bado mechi 5 zinakuja mbele. Yaani kwenye hili kundi bado mechi 5. Tumecheza leo mchezo wa kwanza nyumbani, sio kama tumefungwa, tumeangusha tu alama 2 na ile faida ya kucheza home upate matokeo mazuri. Kwa mimi naamini bado nafasi bado ipo, na sisi wa Tanzania ni watu wenye roho ngumu sana Afrika. Huwaga hatujui kukata tamaa sisi. Tuko na timu yetu, tutaendelea nayo mpaka mwisho, tutaisupport kwenye mechi ya marudiano na naamini inshallah tutafanya vizuri.
Asante.